Okay, moja kati ya applications ambazo mimi nazitumia kutengenezea thumbnail. Nikisema thumbnail namaanisha picha kama hii hapa. Kuna watu ambao hamtajua thumbnail ni nini. Picha kama hizi hapa. Hizi picha ni zile picha ambazo kwenye video huwa unazikuta, labda tuseme mtu akitengeneza video, akisha upload video anakuwekea hichi kipicha ili kikuvutie wewe au kimvutie mtazamaji. So kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa thumbnail. Unazitengenezaje hizi hapa? Unaweza ukatengeneza kwa njia mbili. Ya kwanza ni njia ngumu, ya pili njia rahisi. Utachagua wewe unataka utengeneze utumie njia gani. Angalia hizi application ambazo mimi nishazitengenezaga. No, no. Hizi thumbnail ambazo mimi nishazitengenezaga. Nilitumia application rahisi ambayo inaitwa Canva. Application ya Canva ni hii hapa, inapatikana Play Store, alafu uzuri wake ni bure. Hii hapa. Japo kuna baadhi ya features za kulipia, ila mimi application inaitumiaga bure na bado inanipatia yani ile free version inafanya kazi fresh tu, haina haja hata ya kukomalia ulipie. Ukitaka kulipia lakini ni wewe tu. So ukifungua hii Canva ina makorokoro kibao, yani ina tools za kutosha. Mimi binafsi kama ningekuwa ndo kwa mara ya kwanza kabisa najifunza kuedit hizi thumbnail, ningependelea kutumia application ya Canva. Sasa ubaya ni kwamba inataka uwe mtandaoni, inamaanisha kwamba lazima uwe na data ili uweze kutumia application yako ya Canva. Unless otherwise hutaweza kutumia application ya Canva, so hutaweza hata kutengeneza thumbnail. Ndio maana saizi nimekwambia you are offline, retry. Maana yake nakwambia eh bwana, upo offline, huna data. Sasa nilikwambia kwamba nitakwambia njia ya pili ambayo ni njia rahisi. Tuseme ni njia ngumu kwa sababu haitaki bando, lakini kila kitu wewe utakuwa ndio unakifanya. Hiyo application ambayo mimi naitumia kuedit thumbnail inaitwa Pixel Lab. Ambayo ni hii hapa inaitwa Pixel Lab. Unaweza ukaitumia hii hapa Pixel Lab kutengeneza baadhi ya thumbnail. Ngoja nikuonyeshe thumbnail ambazo nimezitengenezaga mimi kwa Pixel Lab. Ukija hapa kwenye gallery ukaandika Pixel Lab. Let me show you something. Pixel. So moja kati ya thumbnails ambazo mimi nilishawahi kuzitengeneza kwa hii Pixel Lab ni hizi hapa. Umeona hizi thumbnail nilitumia Pixel Lab ambayo ni hii application nimekuonyesha kufanyeje kutengeneza hizi thumbnail. So kama naona nataka nikufundishe jinsi ya kutengeneza thumbnail kama hizi hapa kwa kutumia application ya Pixel Lab, andika comment hapo chini na uhakika nikiona hiyo comment, video yako itatengenezwa, then utajifunza. Mimi sio mchoyo, ninachokijua nataka na wewe ukijue pia, lakini wewe andika tu chini kwamba nifundishe, then nitakufundisha. Mbona easy? Umeona sasa, hizi zote nilikuwa nazitengeneza kwa kutumia Pixel Lab. Uzuri wa hii application ni kwamba ni offline. Kwa hiyo hata kama hauna bando, you don't need to care about anything, yani bando wewe utaliwaza sana, utaitumia. Lakini ubaya ni kwamba ina process nyingi, ni ngumu kwamba utatumia akili zako nyingi kuedit kuliko ukitumia Canva. Canva ni online, lakini tu disadvantage yake uwe na bando. So naona nimejieleza vya kutosha sana. Kama una swali, acha swali hapo kwenye comment section. Na pia ili utoe moyo mzuri kwa wanaotengeneza video, make sure umesubscribe basi, au sio? Eh bwana, tukutane kwenye video ijayo. Naomba niseme kwamba bye bye.